Ben aslen tıp doktoruyum ve aynı zamanda büyükelçiyim.
Mimi kikawaida mimi ni daktari wa binadamu, vile vile ni balozi wa Uturuki.
Bugün buradaki neşitler ve kasidelerin de koronayla, aşıyla ilgili olduğunu duyduğum için ayrıca mutlu oldum.
Kwa leo hii kasida hizi zinazozungumzia corona na maudhui ya corona, mimi nimekuwa na furaha sana.
Ben biliyorum ki İslam sadece camide değildir. İslam hayatın her yerindedir.
Mimi naelewa kwamba Uislamu sio katika misikiti tu, Uislamu uko katika kila sehemu ya jamii yetu.
O yüzden bugünkü bu programın düzenlenmesine katkı sağlayan herkese, jüriye ve özellikle tabii neşit söyleyen, kaside söyleyen genç arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Kwa hivyo kutokana na ukweli huo, watu wote ambao tumeshiriki hapa leo, majaji wetu wanaosoma kasida, napenda niwashukuru sana.
Kwanza kuwashukuru na kuwapongeza kwa kusimamisha mashindano haya ya kasaid zinazolenga kuwahimiza wananchi wa Tanzania kwenda kuchanja, jambo ambalo limehimizwa sana na viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa dini. Viongozi wa serikali, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu na wasaidizi wake wamewahimiza sana, na yeye amekuwa ni mtu wa kwanza kuchanja. Na sisi viongozi wa dini tumesema sana juu ya masuala haya ya kuhimiza kuchanja, na mimi ni mmojawapo katika watu waliochanja siku ambayo amechanja Mheshimiwa Rais, kama ishara ya kuwahimiza Waislamu waweze kuchanja. Na kama mnavyoelewa, Uislamu katika jumla ya mambo yaliyowajibu kwao ni kuilinda afya. Kuilinda afya katika sheria ya Uislamu ni jambo la wajibu, jambo la lazima, si la khiari. Kwa kuwa gonjwa hili la korona linavuna roho za wanadamu kwa wingi, imekuwa ni wajibu kwetu sisi kuwahimiza watu wetu Waislamu, wasiokuwa Waislamu, Watanzania wote kwa ujumla kuchanja. Na imekuwa njia nzuri kwamba tunawahimiza kupitia mashindano haya ya kasida, kasida maalumu zilizotayarishwa kwa ajili ya kuwahimiza watu kuchanja. Lakini niwapongeze vile vile walio washindani ambao wameshindana katika toka kipindi cha mwanzo mpaka kupatikana mchujo na kupatikana wale ambao leo wamekuja katika kilele hiki kwa ajili ya kushindana. Asa wa alla tutapata mshindi baadaye. Nao ninawapongeza kila mmoja atakayekuwa amepata na ambaye atakuwa hakupata ushindi, wote ninawapongeza kwa sababu lengo kubwa ni kuwahimiza watu kuchanja kama ambavyo dini yetu inatuhimiza kufanya hivyo. Kwa hiyo ninawapongeza sana, na nimesikia sauti nzuri, nimeona uhodari wa watu walivyokuwa wanatoa kasida. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awavishe tisho inshallah, iwe ni mwendelezo mzuri mwakani inshallah taala tuweze kufanya vizuri zaidi kuliko hivi.
Mashallah. Takbir. Takbir. Ni zawadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna picha yake hapa na imeandaliwa vizuri kabisa. Tunaamini itamfikia na atapenda hizi harakati ambazo tunazifanya chini ya mufti wetu kipenzi. Zawadi hii ameikabidhi mwenyekiti wa Juvikiba Sheikh Muharram Pembe. Tunakushukuru sana, tunaomba iweze kuwekwa pembeni, lakini kuna zawadi nyingine ya Mheshimiwa Mufti mwenyewe iandaliwe, aondoke nayo, nayo ataikabidhi. Hichi ni cheti cha rais pia, ni tuzo pamoja na cheti. Takbir, takbir. Hii mufti ni ya kwako mwenyewe sasa, kwa kazi zako nzuri unazozifanya kutusimamia Waislamu katika harakati mbalimbali, kuziunganisha hizi taasisi za Kiislamu.
Nayo ina picha yako nzuri. Alhamdulillah. Takbir. Takbir.